Kipindi cha Januari hadi Machi 2021, jumla ya mashauri 1243 ya kutelekeza watoto bila kuwapa huduma za msingi yamefunguliwa katika halmashauri tano za mkoa wa Dar es Salaam. Aidha, mashauri 991 ya ukatili wa watoto ya watu wazima na 529 kwa watoto yamefikishwa katika ofisi ya halmashauri kwa kipindi cha Januari hadi Machi 2021. Yote haya katika mkoa wa Dar es Salaam. Taarifa nyingi za mashauri haya zinahusisha ukatili wa kingono. Mnamo mwaka 2017 serikali iliainisha maeneo 8 ya kuyashughulikia katika kupambana na ukatili, ikiwemo kujenga uwezo wa kiuchumi kwa wananchi hususan wanawake ili waweze kujitegemea, kuboresha mbinu za malezi, kuboresha mbinu za kushughulikia wahanga wa kijinsia katika hospitali zetu, utekelezaji wa sheria, kuboresha usalama wa mazingira yanayozunguka. Hii ikiwemo ni afua zote hizi ambazo zimo katika mpango kazi wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa mwaka 2017 hadi 2022, ambapo wengi humu ni wajumbe wa kamati zinazoundwa kupitia mpango huo wa miaka 5. Inasikitisha sana kusikia kila siku kuhusu vitendo vya ukatili vinavyoendelea mashuleni, majumbani na maeneo mengine. Ofisi yangu imeitisha mkutano huu wa pamoja kupata mapendekezo na mikakati ya jinsi ya kuzuia na kukabiliana na hili. Nataka ifike wakati wananchi watoe taarifa, vyombo vya usalama na vya kisheria navyo vichukue hatua haraka. Msaada wa kisaikolojia nao utolewe kwa wahanga ili nao waweze kuishi vyema na kuchangia katika pato la taifa. Hivyo tumieni fursa hii kujadili vyema na kupata mapendekezo yanayoweza kutekelezeka ndani ya mkoa katika kushughulikia vitendo hivyo. Aidha, naviagiza vyombo vya usalama kushughulikia wale wote wanaopenda kushawishi watoto wa shule kufanya nao vitendo vya ngono na kuwapa ujauzito. Naagiza pia wataalamu wa afya kuchukua ushahidi ili mahakama ziweze kutoa hukumu kwa wakati na kwa wale wanaofanya vitendo hivyo. Hapa msisitizo ni kwamba vitendo hivi vinafanyika majumbani, vinafanyika kwa hata kutumia ndugu zetu. Ndio maana inashauriwa kama wewe una watoto wako, hata kama mgeni wako ni anko wao anasema leo nitalala na akina anko, usimwamini. Maana matukio mengine ni ya ndugu kabisa. Kwa hiyo kama ni chumba cha watoto waendelee kulala watoto wako, na anko kama ana hamu basi akae nao aangalie TV hata usiku kucha, lakini usiruhusu watoto wakalala na mgeni. Nafikiri mmenielewa.